Shoka limekwisha kuwekwa juu ya mashina ya miti. Kila tawi ambalo halizai matunda lazima litakatwa na litatupwa motoni. Hicho ni kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 10. Mungu hana namna ya kumlealea au kumbembeleza mtu ambaye hazai matunda. Tawi ambalo halizai matunda anapolikata analitupa motoni. Huu sio mwisho mzuri. Kama mimi na wewe hatuishi maisha ambayo yanawagusa watu wengine, yanagusa jamii inayotuzunguka, mwisho wetu hauwezi kuwa mzuri. Ikiwa shauku yako, ikiwa kipaumbele chako sio kugusa maisha ya watu, zaidi tu ni kugusa maisha yako, mwisho wa huduma yako hauwezi kuwa mzuri. Mwisho wa maisha yako hauwezi kuwa mzuri. Ukitaka kuanza vizuri na umalize vizuri safari yako ya utumishi, na kuambia kweli, fanya maamuzi ya kuishi maisha yenye faida si tu kwako, lakini kwa kanisa la Mungu ambalo Kristo alilifia pale msalabani.